Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naam, hujambo mtazamaji wa Mwananchi Digital. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Tunakutana kwa siku nyingine tena katika hiki kipindi maalum cha masuala ya uchambuzi wa bajeti. Kama utakumbuka, tarehe 26 mwezi huu, ni siku mbili tu zimepita, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha bajeti kuu ya serikali yenye makadirio ya shilingi trilioni 44. Bajeti ile imepitishwa na utekelezaji wake sasa utakwenda kuanza Jumamosi hii ambayo ni Julai mosi mwaka huu wa 2023. Ni bajeti ambayo inakwenda kuathiri maisha ya Mtanzania katika kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hivyo kwa sababu ni bajeti ambayo inagusa maisha ya Mtanzania moja kwa moja, tumeona tukutane na wataalamu hapa katika kipindi hiki ili kukuletea uchambuzi wa maisha mapya ambayo Watanzania wanaweza kuyaishi katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Nimepata mgeni, huyu ni Dr. Tobias Swai, ni mkuu wa idara ya taaluma ya fedha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mtafiti wa masuala ya fedha na uwekezaji. Na mwingine hapa, huyu ni mgeni mwenyeji anaitwa Ephraim Bahemu. Huyu ni kaimu mhariri wa gazeti la Mwananchi katika dawati la biashara. Sasa mimi ninakuendeleshea kipindi hiki, ninaitwa Kevin Matandiko. Nitakuongozea kipindi hiki katika kipindi cha takribani dakika 20 mpaka 30 hivi katika mjadala huu. Kwa kuanza kabisa nitaanza na Bwana Bahemu ambaye atatufungulia mjadala wetu kuhusiana na swala hili la bajeti. Bajeti hii kabla ya kupitishwa na Bunge, ni bajeti ambayo iliibua kwanza mjadala wa makundi mbalimbali kwenye jamii kama ilivyo ada kwamba bajeti inapopitishwa mjadala unakuwa ni mkubwa, mapingamizi, maeneo yenye tahadhari, watu ambao wanaumizwa zaidi wanazungumza, na maeneo yenye matumaini pia huwa yanaelezwa. Naomba utupitishe kidogo. Wewe bajeti hii unaitazama katika sura gani kwa ujumla?
Ya, ukiangalia bajeti hii ya mwaka 2023 2024, unaweza ukaitafsiri kama bajeti inayolenga kufufua uchumi uliokuwa ama unaotikiswa na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea duniani au yaliyotokea duniani. Lakini vile vile ukiangalia ni bajeti ya inayotoa na kuchukua kutoka kwa wananchi. Ukiangalia kuna vyanzo vipya vya kikodi vimeanzishwa, lakini kuna vyanzo vya kikodi ambavyo vilikuwepo vimepunguziwa kiwango cha kodi cha kulipa. Na mtazamo wa jumla unaweza kuupata ni bajeti ambayo inakwenda kulinda viwanda vya ndani ama kuchagiza uzalishaji wa ndani, huku ikipunguza utegemezi wa bidhaa kutoka nje. Nafikiri hapa ni katika move ambayo nchi nyingi duniani zinayo ya kuaddress issue ya uhaba wa dola. Wanajaribu kufanya juhudi zote za kujaribu kuangalia kupunguza utegemezi au kupunguza ile import bill kwenye chumi zao. Kwa hiyo ukiangalia ni budget ambayo ina mwelekeo mseto, kuna baadhi ya maeneo ambayo inaleta unafuu, kuna baadhi ya maeneo ambayo inakuwa chungu. Na yote hayo ni katika ile ambayo nimeelezea mwanzoni, ni budget ambayo inakusudia kuchagiza ukuaji kutokana na mdororo ama athari za kiuchumi zilizotokea katika siku za hivi karibuni.
Sasa labda utupitishe kwenye bajeti hii maeneo ya kodi mpya ambazo zimepitishwa, lakini pia na kodi ambazo zimefutwa. Ni zipi ambazo?
Katika vitu ambavyo wamiliki wa viwanda wanaweza ama kama ulipata kusikia maoni yao walishangilia, ni swala la kupunguzwa kwa asilimia 0.5 tu kwa ile kodi ya maendeleo ya ujuzi. Ni kiwango kidogo, lakini wao Wanafarijika na ile nia ya serikali kupunguza, na hata ukimsikia waziri wa fedha anasema itaendelea kupunguza kadri inavyowezekana.
Hiyo waliipunguza hata mwaka jana.
Mwaka jana iliwahi kuwa 6%, sasa hivi imebakia 3.5%.
Walipunguza. Yes.
Kwa hiyo inaenda inapungua, kwa hiyo inaenda kuongeza kidogo ukwasi kwa wenye viwanda, ambayo athari yake ni kupunguza ule mzigo wa gharama za uendeshaji.
Right.
Hiyo ni kodi ambayo wengi wamefurahia, lakini ukiangalia kwenye upande wa maendeleo ya TEHAMA, serikali imepunguza ile tozo ya dola 1,000 kwa kilomita 1 ya waya wa fiber unaotandazwa ardhini, na sasa itakuwa dola 200. Hivyo zile gharama zinazotajwa na wawekezaji katika sekta ya mawasiliano kidogo wanaenda kupata nafuu katika eneo hilo. Lakini ukiangalia kuna kitu kingine ambacho kimekuwa kikizungumzwa na wengi, wachumi na wananchi wa kawaida, hata wafanya biashara, kuongeza ile tax base, kuongeza wigo wa walipa kodi. Tumeona sasa hivi serikali imeintroduce kuanza kuchukua kodi kwa wachimbaji wadogo wa madini. Hiyo inapunguza ule mzigo wa walipa kodi wachache kuendelea kuhudumia bajeti kubwa. Ukiangalia katika hizo trilioni 44.3 ambazo zimepangwa kutumika kwa mwaka ujao, asilimia zaidi ya 70 zinategemea mapato ya ndani na hizo nyingine ndo zitatoka vyanzo vya nje. Hivyo ni faraja unapoona kwamba wigo wa walipa kodi umeongezeka, hivyo ule mzigo wa kuhudumia hiyo asilimia 70 hautakuwa kwa watu wachache. Hayo ni mambo ambayo yanaweza yakapokelewa vizuri na watu wengi katika soko. Lakini ukiangalia vifungashio vya bidhaa mbalimbali zinazozalishwa hapa nchini vimepunguziwa kodi. Hiyo ni kuencourage ile local production ya bidhaa zetu. Lakini swala lingine ni swala la uamuzi uliotangazwa na serikali wa kuanza kununua dhahabu ya ndani. Hiyo tuna binafsi naitafsiri kama hatua ya serikali kujipanga dhidi ya ili swala linalotokea sasa hivi la uhaba wa dola, ambao tunajua wote dollar crisis imeathiri uchumi nyingi duniani. Kwa at least kama ukiwa na reserve nzuri ya dola, pale ambapo dola zinakosekana unaweza kutumia dhahabu kwa ajili ya kufanya import ama kulipia hizo bill.
Sawa. Sawa. Nitarudi kwako. Nataka nizungumze na daktari. Dokta, bajeti imepitishwa. Imekufurahisha?
Labda niseme kwamba hii bajeti ya sasa hivi ni bajeti ya kipekee kidogo, kwa sababu ukiangalia ni bajeti ambayo imepangwa baada ya kupata sensa ya takwimu za watu, ambapo tunajulikana sasa hivi tuko milioni 61. Kwa hiyo unapokuwa na takwimu za namna hiyo, na tumepata takwimu nyingine za majengo na kuna takwimu nyingi zinaendelea kuja kuhusiana na sensa ambayo imefanyika. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni sensa ambayo imeangalia kwamba hali ya watu ikoje, hali ya nchi ikoje, na ni namna gani ambavyo tunaweza kukusanya, kwa sababu lile dodoso la sensa lilikuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo ni kwa upande wangu imenifurahisha, naona ni kitu tu, ni bajeti ya kawaida kama ambavyo zimekuwa bajeti za miaka yote, ambapo bajeti zimekuwa zina target vitu fulani ambavyo vinatumiwa na watu wengi. Sasa hivi kwa mfano wameongeza shilingi 100 kwenye mafuta ya diesel na petroli ambayo ilitegemewa, na ukiangalia mzigo ambao tunao na ile imeambiwa kabisa ni kwa ajili ya kuhudumia shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ukiangalia watu wanaongezeka, shule zinaongezeka, mahitaji ya hospitali yanaongezeka, mahitaji ya barabara yanaongezeka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ni kuchangia serikali kwenye, kwa mfano upande wa mafuta ni kitu kizuri, lakini serikali inasema vile vile kwamba imepunguza, imeweka ugumu kidogo kwa watu ambao wanaingiza magari. Kwa hiyo kama unaingiza magari sasa hivi lenye miaka 5 na zaidi, utalipa zaidi. Na wanasema ukiagiza gari la umeme hamna kodi, ukiagiza basi au gari linalotumia natural gas hamna kodi. Kwa hiyo kama unataka kukaa kwenye comfortable zone kwamba usilipe hiyo, agiza la umeme au agiza labda la CNG, lakini utaangalia ni bajeti ambayo kweli Sijaona kwamba ina ugumu sana. Na ujue katika kipindi hiki ambapo tuna hii bajeti, tunaweza ukasema tunatoka vile vile kwenye ukuaji wa uchumi ambao ulishuka kidogo. Tulikuwa tuko asilimia 4.7, mwaka jana tumerudi asilimia 4.2. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimeangaliwa labda kwa bajeti iliyopita ambavyo na mazingira yalivyo ya duniani na nini ambavyo vimefanya uchumi ukashuka kidogo. Kwa hiyo tuna bajeti ambayo inaangalia kama alivyozungumza mzungumzaji aliyepita kwamba kwa watu ambao wenye biashara, kwa mfano ukiangalia hata VAT ilikuwa kwamba ukiwa mauzo ya milioni 100 unatakiwa uwe na VAT. Issue ni kwamba issue sio VAT, kulipa VAT. Issue ni kwamba wewe ukilipa ile VAT, gharama ya kuweza kufanikisha wewe kulipa ile VAT na kudai hiyo VAT inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo amepeleka sasa hivi milioni 200. Kwa hiyo naona ni bajeti ambayo ina uchungu kidogo, lakini inafurahisha zaidi kwa kusema, kwa kuangalia idadi ya watu, kuangalia jinsi ambavyo tunagawana, kuangalia kodi zilizopendekezwa. Naona ni sio bajeti ngumu sana. Sio kama zamani ulikuwa unakuta vinywaji vimeongezeka bei, petroli imeongezeka bei, kila kitu almost kimeongezeka bei.
Dokta, unasema bajeti hii inaweza isiwe ngumu sana, lakini Mtanzania anayetutazama hapa anajiuliza hiyo inamaanisha nini kusema kwamba sio ngumu sana, kwa sababu bajeti hii inaenda kuanza utekelezaji wake, kipato chake hakijaongezeka, hakijabadilika. Lakini pili, kwenye eneo la mafuta serikali imeongeza shilingi 100 kwenye bidhaa ambayo ina utitiri wa kodi. Kulikuwa kuna ulazima serikali kufanya hivyo na si kuangalia njia nyingine, labda katika kupanua wigo badala ya kuongeza kodi kwenye mzigo wa bidhaa moja ambayo ni muhimu sana. Bila shaka wewe unaelewa umuhimu wa mafuta. Mnunuzi wa mafuta yeye haathiriki na hiyo ongezeko. Hiyo ongezeko inaenda kushuka moja kwa moja kwa mtumiaji wa mwisho, sivyo? Unamaanisha nini ukisema kwamba haina ugumu sana kwa maisha ya Mtanzania ambaye anatazama?
Labda yani nimesema hivyo kwa sababu kwanza inategemewa kwamba jinsi tunavyozidi kuongezeka na jinsi hali ya uchumi ambavyo ilivyo, jinsi ambavyo tunategemea zaidi bidhaa za nje kuliko bidhaa za ndani. Uzalishaji wetu hapa ni mdogo sana na hatujaweza kuwa na jinsi ambavyo tunatekeleza sasa hivi miradi ya kimaendeleo na kimkakati, ni kwamba ilikuwa inategemea kwamba bajeti imeongezeka, yaani tuseme kutakuwa na ongezeko la kitu fulani kuweza kufidia. Lakini naangalia ile ongezeko la mwaka huu labda na la mwaka jana au la mwaka juzi, unaona. Kwa hiyo kusema hivyo ni kwamba naangalia ongezeko kwenye bidhaa zile ambazo ni za kawaida kwa mwaka jana, kwa mwaka huu, kwa mwaka juzi. Naona kwamba kwa mwaka huu kama mwaka jana iliongezwa shilingi 100 na mwaka huu ikiongezwa shilingi 100 au mwaka juzi iliongezwa shilingi 100 na mwaka huu ikiongezwa shilingi 100. Sasa shilingi 100 iliongezwa mwaka juzi na shilingi 100 inaongezwa mwaka huu, kubwa ni ipi? Nafikiri unafahamu kwamba kubwa ni ile iliongezeka mwaka juzi kwa sababu ya kitu inaitwa time value of money. Kwa hiyo tunapoangalia bajeti kwanza, usiangalia bajeti ya bilioni 40, trilioni 44.3 ukaiangalia kama yote inakuja kwako. Bajeti yani kodi inakatwa kama unapata income au kama unaagiza kitu na uwe mwaminifu kuitoa. Kwa hiyo wewe utakaenda kununua bidhaa ukilipia ukapata risiti na kila mmoja akiwa mwaminifu, ni kwamba tukikusanya kwa kile kiwango ambacho kinatakikana, serikali inaweza ikasema sasa tumepata kile ambacho tunakihitaji, tupunguze matumizi hivi. Inapotokea sasa hivi ni kwamba pengine watu wengi hatujajua umuhimu wa kulipa kodi. Na sasa kama hujajua umuhimu wa kulipa kodi, serikali inaangalia ifanye wapi. Lakini ukiangalia kwa mfano uchumi wa kidijitali, wamepunguza kodi kwenye gharama za kila siku za simu, za kuchaji simu, za kuweka airtime. Kama unaweka airtime kwenye simu, ulikuwa unachajiwa. Sasa hiyo watu wengi wanatumia simu. Nafikiri karibu kuna simu zaidi ya line za simu karibu ya milioni 40 na kitu. Na kuna watumiaji wa internet zaidi ya milioni 30 ambao wanatumia internet. Kwa hiyo naangalia wana target vile vile wale watu ambao wana watu wengi wanawaangalia wanapitisha matangazo, wanatakiwa walipie.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni kipya kwamba unanunua matangazo ya digital, lazima na wewe ulipie ili kuweza kuchangia ili. Kwa hiyo tusione kwamba trilioni 43 zote zinakuja upande wa mtu mmoja. Hapana, zinagawanywa ili kwa pamoja tufikie lile lengo.
Dokta, umegusia swala la ulipaji wa kodi na msingi wa bajeti hii unategemea sana kodi tunayokusanya sisi ndani. Mfumo wetu wa kodi ukiutazama uko sawa sawa? Kuna madhaifu gani? Kwa sababu inaonekana wengi wanalalamika, wanasema kwamba hakuna fairness. Wengine wanasema wanalipa kingi zaidi kuliko wengine, wengine hawalipi kabisa. Lakini kuna bidhaa nyingine inalipwa kodi tatu kwa wafanyabiashara wa eneo moja. Kwa mfano machinga pale, kama ni bidhaa moja inalipwa kwa kodi tatu tofauti. Hayo yote ukitazama yote hayo, pengine namna mfumo wa kodi yetu wa kodi tunavyokusanya na tunavyozikusanya kwa watu na watu ambao tunawategemea ni sahihi na utaratibu ulipo.
Kitu mimi nachokiona kwenye kodi ni kwamba yani kodi imeachiwa labda mamlaka fulani iweze kukusanya tu. Kwa hiyo sisi kama wananchi hatujajua umuhimu wa kila mtu kulipa kodi. Ona, hatujajua umuhimu wa kulipa kodi. Kwa mfano naweza kukuambia kuhudumia shule za elimu ya msingi, elimu ya awali ya msingi ya sekondari bure kwa nchi nzima. Na sisi tumezaliwa vijijini, tunajua adha ambazo zinaweza zikatokea kwamba mtoto wako amefaulu, atakiwa aende form 5, form 6 hapa wiki zinazofuata, sababu akifungua hapa kuna watu wataenda form 5, form 6, form 6, form 5 wanaenda, hana ada tu. Unaambiwa huyu mtoto haendi. Sasa hivi anaweza akaenda shule akasoma. Sasa kuna wanafunzi wangapi ambao watafaidika na hiyo? Sasa kama wote tukijua kwamba kuna wanafunzi kadhaa watafaidika, na wanafunzi wakifaidika ndio watakuwa watoza kodi wajao, ndio watakuwa walimu wajao, ndio watakuwa madaktari wajao, ndio watakuwa watu wa kusimamia uchumi, ndio watakuwa watu wa serikalini. Lazima tuwe na discipline kwamba kila anayepata income yake alipe kodi. Akishalipa kodi, kila mmoja akilipa kodi, hata kama unauza mchicha, unauza kuku, unafanyaje, unajua kabisa kuna kodi. Najua zamani ilikuwa kuulizana, afadhali hata sasa hivi. Bwana nikuwekee na kodi au nisikuwekee na kodi? Yaani hiyo haina mjadala. Yaani haitakiwi na mjadala kwamba kuna kodi au hamna kodi. Ni kwamba cha Kaisari, nasema cha Kaisari apewe Kaisari. Ili serikali iweze kupanua barabara, iweze kutoa elimu, iweze kutoa huduma za afya, iweze na ukilipa kodi una haki kweli ya kulalamikia ukasema bwana, huduma za afya hazijafika, huduma za maji hazipo, huduma za hiki hamna, huduma za usafiri hazipo vizuri. Lakini sisi unakuta kodi ulipi, au unamwona mtu anakwepa kodi, au una chanzo cha kodi unachokifahamu usemi. Alafu unakuta sasa serikali inakuja na budget, kwa sababu budget ya serikali inahusisha vitu vingi. Inahusisha ulinzi na usalama, inahusisha mambo mbalimbali, huduma za kijamii, inahusisha maendeleo kwenye kilimo, kwenye mifugo. Kwa mfano sasa hivi kuna program za kilimo za kusaidia vijana mahali na mahali.
Kwa hiyo dokta, ni mambo gani ya msingi sasa ambayo yanaweza kasaidia hapo kuwa na mfumo au kuwezesha kila Mtanzania ajisikie kulipa kodi, asione kama ni adhabu au dhambi? Kitu gani tunaweza tukatengeneza jamii ya namna gani kwa
Cha kwanza mimi nafikiri ni elimu. Elimu itolewe kama inavyotolewa elimu ya mtu. Kwa mfano wakati wa corona hapa tuliona kwamba bwana, ukiingia mahali unanawa mikono. Kama hujanawa tunakurudisha uingii. Lakini sasa hii iende mpaka chini kabisa. Tumeona kwa mfano hii elimu ya wakati wa corona hapa ilienda mpaka kijijini. Nafikiri unatakiwa elimu mpaka watendaji kata, mpaka mtu wa mwisho kabisa kuelewa kwamba bwana, kumbe ukipata shilingi 10, shilingi kadhaa ni kodi ya serikali ambayo inasaidia hiki na hiki na hiki. Sasa tukiwa na huo utaratibu ya kwamba awareness ipo kwa kila mmoja ambaye anafanya biashara na tukapunguza, kwa Sababu kwa kweli kuna biashara ambazo zinakuwa na kodi nyingi.
Mhm.
Lakini sasa hivi kwa mfano serikali imepunguza kwa mfano kodi za mahoteli zimepungua sana.
Mhm.
Ina maana sasa hivi mtu akiwekeza kwenye hoteli ni vizuri, na tunafahamu sekta ya mahoteli vile vile imepata upendeleo mkubwa sana.
Mhm.
Na ardhi kwa mfano tunajua ardhi ni msingi wa kimaendeleo. Kwa mfano kama ukiwa na ardhi yako imerasimishwa, inakuwa ni jambo jema hata siku ambapo ukitaka kwenda kukopa kwa ajili ya kuweka nyumba yako mabati au kufanyaje, unaweza ukakopa kupitia dhamana ya ardhi ulionayo. Wamepunguza kwa 100%. Sasa kilichopo ni kwanza ni kuweka mazingira ya kuelimisha, cha pili kupunguza urasimu wa kulipa kodi. Kodi na sasa hivi ni rahisi sana, unaweza kulipa kodi yako kidijitali. Kwa mfano ukikadiriwa au ukitoa makadirio, unaweza ukalipa kwa M-Pesa, unaweza ukalipa kwa nini. Then mtu anaweza akaangalia kama kodi imewekwa kwenye baadhi ya vitu ambavyo yeye anapenda sana. Kwa mfano ukiweka kodi labda kwenye vinywaji vikali, na mimi ni mtumiaji wa vinywaji vikali, nikaona kwamba na nikienda kule nitatumia. Usipotumia kinywaji kikali haukutani na hiyo kodi. Kwa hiyo unatumia labda soda, utakutana na kodi kwenye soda. Sio lazima kusema kwamba kodi hata sasa hivi kwenye mafuta, kwamba kodi imeingia kwenye mafuta kwa kila lita moja shilingi 100. Na hiyo of course haitegemei bei ya mafuta, inaweza ikapanda na kushuka kwenye soko la dunia, nafikiri unafahamu. Kwa hiyo mtu anaweza akasema atumie njia nyingine. Kwa mfano madereva wanaoendesha Uber hapa mjini wameshaona kwamba mafuta ni ghali na yaani vizuri wanafanya kuinstall CNG.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukabadilisha namna ambavyo unaweza ukaishi kwenye maisha yako, kama unaona labda sehemu fulani kuna kodi zaidi, lakini wafanyabiashara vile vile wanaweza wakaenda kwenye sekta ambazo labda kuna unafuu wa kodi wakafanya biashara kule. Lakini tunachotaka hapo sasa hivi ni kwamba mtu yeyote ambaye anatakiwa kulipa kodi na sekta ambayo anatakiwa kulipa kodi walipe kodi ili tuweze kupeleka maendeleo mbele. Hii nchi bado ina asilimia, kwa takwimu za 2018, asilimia 26 ya watu ni maskini.
Kwa Mtanzania tutolee mfano anayepokea kipato cha chini kabisa, tuseme ni kama 150,000, sio? Huyu anaenda kuathirika kwa namna gani na hii bajeti kwa consumption yake ya kila siku? Kuna maeneo gani ambayo yanamgusa ambayo yanaweza kaathiri zaidi kipato chake?
Kwa swala la kodi huwezi kusema namna hiyo moja kwa moja, kwa sababu katika hicho kiwango ulichotaja hawalipi pay as you earn.
Mm, mm, mm.
Unaelewa? Kwa hiyo hiyo ni sifuri.
Mhm.
Sasa huyo Mtanzania kama anasafiri, naweza kama labda anasafiri, tunategemea labda kutakuwa na ongezeko la kwenye vyombo vya usafiri, lakini anasafiri kwenda wapi?
Mhm.
Kwa sababu hata ukisema 150,000 kwa mtu ambaye anatumia 1,000 kusafiri, akienda siku 20, unaona huo mshahara umeisha.
Mhm. Umeisha.
Unaelewa? Kwa hiyo kwa mtu wa namna hiyo unayesema labda ni mtu ambaye yupo kwa maeneo ya karibu ambayo alikuwa anatumia vitu vile vile, au pengine kama ni mtu wa mjini, kitu ambacho naweza kukushauri labda kama anatumia vitu ambavyo vinasafirishwa.
Kuna namna ambavyo nataka niongezee hapo. Kuna namna ambavyo anapaswa kubadilisha maisha yake.
Ndio.
Kwa mfano.
Kwa mfano kama alikuwa ananunua mboga mboga ambazo zinasafiri kutoka hapa, labda zinatolewa labda mikoa ya mbali, ambazo zitaongezeka bei kidogo kwa sababu usafiri labda utakuwa mkubwa, kwa sababu kuna kodi hata hivyo imepunguzwa kwenye usafirishaji wa mizigo.
Mhm.
Nafikiri unaelewa. Kodi imepunguzwa kwenye usafirishaji wa mizigo. Kwa hiyo inaweza ikabalance pale, lakini anaweza akafanya mbinu nyingine. Akasema mimi badala ya kupanda maua nyumbani kwangu, hebu nipande mboga mboga. Hebu nipande mchicha. Kwa hiyo unakuta watu wanapanda maua nyumbani, hawaangalii au badala ya kutumia baadhi ya vitu ambavyo labda vinatoka mbali sana, anatumia vyakula ambavyo vinatoka karibu au anazalisha mwenyewe. Ndio namna ya kupambana na hiyo. Lakini ukiangalia hii bajeti, unapoangalia bei ya mafuta kama nilivyosema, hata bila kuongeza shilingi 100, hapa katikati mafuta yalishapanda sana, yalishashuka sana kutokana na vita vya Ukraine na nini na nini, yameshapanda. Kwa hiyo hiyo inaongezeka hapo, sio kwamba ni mimi sioni kama ni kubwa sana ya kutisha ya kufanya discussion.
Mm.
Ingekuwa labda 150 au 200 ni sawa, kwa sababu mwaka jana imepanda hivyo hivyo, mwaka juzi imepanda hivyo hivyo.
Mhm.
Lakini ya mwaka huu wamesema kabisa hii shilingi 100 bwana ni kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo na ukiangalia tuna miradi mikubwa, wala Nyerere haijakamilika, tunatakiwa vile vile kulipa madeni.
Ya bwawa la reli ya SGR haijakamilika na ambayo ina manufaa, na maana vitu vitasafirishwa kwa haraka zaidi, na huyo mtu badala sasa ya kutumia, kwa sababu umeme haujaonekana kwamba umepanda bei, badala ya kutumia mafuta kusafirisha tukatumia umeme kusafirisha.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo vitu vinaweza vikawa sawa.
Sasa tunakuja huko kwenye maeneo yenye matumaini. Bahem, eneo gani kwenye sekta ya uchumi wa kidijitali kuna fursa zipi
Ya, nafikiri miongoni mwa habari njema walizozipata Watanzania ni kufutwa kwa zile tozo za miamala ya simu.
zilizoguswa?
Kama angalia kwenye hii finance bill, serikali imefuta hiyo tozo ya miamala ya simu ikaiacha kwa mtu anayetaka kutoa.
Mhm.
Hiyo ina maana kwamba serikali ina encourage hiyo e-wallet system,
Mm.
ina discourage matumizi ya hela taslimu kwenye maisha ya watu. Hilo lina implication nyingi sana. Kwanza kwenye usalama wa watu, kama hauna pesa taslimu hata vibaka sio rahisi kuvamia.
Mhm. Mhm.
Lakini ni katika ile ndoto ambayo mataifa mengi ya Afrika yanayo ama ambayo dunia inayo, kuona chumi zao zinanufaika na uchumi wa kidijitali.
Mhm.
Hiyo itarahisisha watu, kama kuna masoko ya mtandaoni watu wataweza kununua kwa urahisi kwa sababu sasa hivi anatuma fedha bila gharama kubwa.
Mhm. Mhm.
Lakini vile vile nafikiri nataka kurudisha ile speed ya kasi ya ukuaji wa huduma za kifedha jumuishi ambazo tulikuwa nazo huko siku za nyuma.
Mhm.
Ukiangalia sisi ni miongoni mwa nchi ambazo zina mfumo au zimejumuisha watu wengi kwenye huduma za kifedha, lakini ukiangalia percentage kubwa ipo kwenye huduma za simu. Kwa serikali kuondoa tozo hiyo nafikiri ni jambo la neema zaidi.
Mm. Kuna matumaini yote kwenye juhudi za kuelekea kwenye cashless?
Kitu kikubwa cha kufanya, na vitu vingi vinaanzia sokoni.
Mm.
Ukiweza kuwaonesha watu kwamba kuna unafuu wa kuweka hela zako kwenye mtandao wa simu kuliko kutembea nazo mkononi, watu watakuja tu.
Mhm.
Haihitaji nguvu sana. Kwa hiyo encourage wanaipata kwa kuweka urahisi wa wao, urahisi kwa watu ni pamoja na gharama. Wanapoona kwamba gharama hizi nilizo na baadaye niweke fedha kwenye bahasha, niweke tume kwenye basi zichelewe kufika, utaona naweza nikaa kwenye simu nikatuma kwa shilingi 500, shilingi 500 sio mbaya sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa nafikiri ina impact kubwa.
Mhm.
Hatua hiyo ina impact kubwa sana, hiyo pamoja na ile ambayo nimeelezea mwanzoni ya serikali kuangalia namna ya kurahisisha huduma za mawasiliano. Zote hizo nafikiri zinaweza zikawa na impact kubwa katika ile safari ya nchi ya kupata manufaa ya uchumi wa kidijitali.
Mhm. Kuna msemo unasema Dokta, tuendelee kula mtoli, nyama ziko chini, sio? Kuna matumaini gani ambayo serikali inatazamia kwa hapo baadaye kwa reflection ya hii budget?
Kwanza ukiangalia hii bajeti kama nilivyosema imezingatia takwimu za sensa. Unaona imetoa umuhimu mkubwa sana kwenye masuala ya kilimo.
Mhm.
Kwa mfano kuna
Tuguse kila baada ya sekta ambazo unaziona zenye matumaini hapo baadaye.
yes. Kwa mfano kwenye kilimo tunachokiona ni kwamba kuna unafuu kwenye pembejeo na baadhi ya input zingine, kwa mfano matrekta na vipuri vyake, insecticides, na kuna wigo fulani umewekwa kutumia mpango wa shirikishi wa kodi wa soko la Afrika Mashariki ambapo unalinda sana bidhaa za kilimo.
Mhm.
Lakini vile vile kwenye mifugo unaweza ukaona kwamba kuna vile vile unafuu wa kodi ambao umetolewa.
Mhm.
Kwa mfano kwenye usafirishaji wa wanyama hai na bidhaa za wanyama kuingia nchini umewekewa wigo wa kutosha kwamba sasa hivi ni vigumu sana sasa kuingiza bidhaa kama mayai ama kuingiza bidhaa za nyama na vitu vingine na vitu kama vifungashio kwenye viwanda.
Mhm.
Lakini vile vile hii kupunguza hizi skills development levy inasaidia sana viwanda kuweza sasa kutumia baadhi ya hizo hela kuweza kuweka mipango yao mingine, kuweza kutengeneza mipango endelevu na shirikishi kwa ajili ya viwanda.
Mhm.
Kwa hiyo
Kwenye nishati?
na Kwenye nishati vile vile unaweza kuona sasa matumizi ya wana encourage matumizi ya umeme, ya magari ya umeme kwa mfano, na kwenye usafirishaji wamepunguza magari ya mizigo taji zake, ingawa wameongeza.
Mhm. Hiyo inatoa matumaini gani sasa?
Matumaini ni kwamba inatakiwa, yani the way ilivyo ni kwamba ufanyaji biashara, unajua unapokuwa na umepunguziwa gharama za kusafirisha kutoka sehemu moja hata nyingine, ni kwamba ufanyaji wa biashara unakuwa ni mzuri zaidi, na watu ambao walikuwa wanatamani kufanya hizo biashara, kuleta vyombo vya kusafirisha mizigo, na sasa hivi barabara zimefunguliwa nyingi, zimetengenezwa, barabara zimetengenezwa, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kusafirisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ingawaje sasa kuna gharama zimeongezeka kwenye usafirishaji wa huduma za usafiri.
Mhm.
Kwa mfano hizi bodaboda, magari ambayo ni special hire, nafikiri na magari ya kiutalii yameongezewa gharama ambazo zilikuwa hazipo mwanzoni.
Mhm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kawaida vinaweza vikauma, lakini na kupuliza, lakini at the same time tukasonga mbele.
Kuna jambo moja ambalo limeelezwa kwenye hii bajeti kwamba tunataka kulinda masoko ya ndani. Mzalishaji wa kiatu au mkanda au shati ya kitenge inayozalishwa hapa izalishwe hapa kumsaidia Mtanzania katika soko la ndani. Lakini malengo hayo yanafanyika wakati huo Tanzania ikiwa ni mwanachama wa hizi blocks, kwa maana ya ushirikiano wa kikanda. Tuko East Africa, lakini tuko SADC. Katika kanda zote hizi hatujaweka, tumeondoa hayo masharti, tunaruhusu ushindani. Sasa hii inamaanisha nini?
Hii inamaanisha kwamba tunatakiwa tuwe wabunifu zaidi, tuweze kuzalisha vitu vyetu vya ndani, tuangalie watu wetu wanahitaji nini.
Na nitaka tu hapo chip kidogo kwa summary kwamba hii ina msaada wowote kwamba tunatengeneza mazingira ya kulinda soko la ndani wakati tuna hizi kanda, shirikiano za kikanda ambazo hazina vikwazo hivi.
Inasaidia kwa sababu hata kama useme kwa mfano tumeshasema kwamba sisi na Kenya, labda na Kenya na sisi tunafanya watu wengine wa nje ambao wanataka kupata vitu kutoka kwetu wapate kwa kodi hii, au wanataka kuingiza waingize kwa kodi hii. Maana yake ni kwamba kama Kenya wanaweza wakachangamka wakauza wakauzia Tanzania, baadaye watahitaji labda raw material. Wakitoa raw material nje itakuwa ghali, wakichukua Tanzania itakuwa rahisi. Na sisi kama tuna uwezo wa kuweka viwanda, unaweka, unazalisha, unamzuia mtu mwingine labda wa Kenya kupata hizo material. Kwa hiyo ni mkakati, natakiwa kuwa na mkakati wa ndani. Ndio maana hapa siku za nyuma tulisikia kwamba kuna industrialization, mkakati wa kukuza viwanda.
Mhm, mhm,
Tukawa na mkakati mwingine labda wa kukuza njia za mawasiliano, kama mikakati ya namna hiyo ni muhimu sana kwenye uchumi, kwamba sasa hivi kwa mfano mkakati wa kukuza viwanda, tuwe na wataalamu ambao wakiweza kuwa na mazingira bunifu yanaenda.
mhm,
Na bajeti inakuja na vitu kingine ambacho kina sera mbalimbali. Kwa mfano umesikia sasa hivi kwamba kufungia biashara kwa sababu kwamba inadaiwa kodi ama imepitiliza, sijui hapana.
mhm,
Biashara iendelee kufanya biashara wakati mna solve issue zingine. Kwa hiyo na yenyewe ni nzuri sana, ni jambo zuri.
mhm. Nitakuja kwako Bahem, hii budget inatengeneza security kwa kiwango gani kwenye global crisis? Maeneo gani ambayo unayaona yanatengeneza security?
Yeah. Kama nilivyoeleza wazi, ni budget ambayo inalenga kuongeza local production in a way kwamba badala ya baadhi ya bidhaa ambazo tunazitegemea nje ambazo tunaweza kuzipata hapa ndani, tuchukue hapa hapa ndani.
Kwa ufupi sana.
Hata hili swala la kupunguza kodi kwa magari yanayotumia umeme na CNG kwa sababu wanajua hivyo vyanzo vya hiyo nishati viko hapa nchini. Ukiangalia kwenye import bill yetu, mafuta au bidhaa za petroli ndio inayoongoza namba moja. Kwa serikali inajaribu kudiscourage hiyo growth ya import bill ili kwa baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kuvifanya internally vifanyike hapa hapa, na hiyo inasaidia kuleta ile
Mhm. Kuna kitu chochote ambacho kinafanyika kuhusiana na strategic reserve ya mafuta?
katika bajeti hii hicho hakijawa addressed, lakini kuna dhahabu.
Dhahabu serikali itaanza kununua dhahabu kupitia BOT. Hiyo itaifanya serikali, kwa sababu dhahabu ni kama zilivyo sarafu nyingine, kwamba hata ikitokea dola imekosekana tuna option ya payment.
Vipi kuhusu vyakula?
Kwa upande wa vyakula,
Bado tuta struggle, sio? Dokta, tahadhari gani ambayo inaweza ikatusaidia kwenye utekelezaji wa hii bajeti tunapoenda kuanza kuitekeleza? Tumesikia malalamiko mengi sana. Kila Mtanzania tukikutana naye anakuambia bwana, serikali matumizi ni makubwa sana, wanatumia magari ya kifahari na nini. Kelele zinakuwa nyingi. Tahadhari ni ipi na mapendekezo yako ni yapi? Kama unaweza ukatoa mapendekezo kidogo ya namna ya kuongeza mapato na kupunguza matumizi yetu ya ndani. Karibu.
Mimi nachokiona ni kwamba kwa vile vitu ambavyo vimepangwa kwenye bajeti ambayo serikali inataka kutekeleza, iweze kutekeleza viwe na kile tunachosema value for money. Kwamba ule mgawanyo wa matumizi na jinsi ambavyo zitatumika ziweze kukidhi kweli yale matarajio ya wananchi. Nasema hivyo kwa sababu kila mwaka tunapata ripoti ya CAG ambayo inaibua mambo mengi mengi kuhusiana na matumizi.
Ndio.
Kwa hiyo kukiwa na mkakati wa kutafuta hela kwa ajili ya matumizi, zikija zikitumika sasa ziwe kwenye matumizi mazuri ambayo yanaleta thamani ya kila ambacho kinanunuliwa au kinatumiwa. Lakini kingine ijaribu kuendelea kutumia kunufaisha watu wengi kwa pamoja. Kwamba bwana, kama ni matumizi fulani, kwa mfano nimeona kwenye elimu, labda watu wote ambao wanaenda kwenye mfumo huu wa elimu wa technical, kwa mfano sasa hivi shule kama DIT na wanapata ahueni, iende kwa watu wengi ambao wanatakiwa kuzipata. Na wale watu wanaopata, tuna mifano mingi ambayo na hata ripoti ya CAG inasemaga kwamba hata wananchi wenyewe anaweza akawa na kibali cha kupata ruzuku ya mbolea, akachukua ile mbolea, haendi kufanyia ile kazi ambayo inatakiwa ya mbolea, anaanza tena kuiuza au anaifanyia kitu kingine, au anapata chandarua wakati ule cha malaria, anaenda kuitumia kufugia kuku badala ya kutumia kujizuia ili asipate magonjwa. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake, kwa upande wa wananchi ambao wanafaidika na sehemu ya budget, wafanyabiashara pamoja na makampuni ya biashara pamoja na serikali yenyewe, jaribu kuangalia kwamba serikali inachokipata inakitumia vizuri, kila ambacho mtu ameambiwa alipe tulipe, na kama unamfahamu mtu ambaye anakwepa ajulikane. Haya, mwananchi unayepata ruzuku, tumia hiyo ruzuku vizuri. Fanya biashara unayefanya biashara, toa risiti, lipa kodi, jaribu kuangalia. Na mtu yoyote mjasiriamali ambaye anataka kuingia kwenye ujasiriamali, ameona fursa, labda bajeti inampa ahueni kwenye kitu fulani, aingie, na anaweza akatafuta utaalamu sehemu mbalimbali akapata. Kuna mashirika ya serikali, kuna vyuo vikuu kama chuo kikuu cha Dar es Salaam, anaweza akatoa ushauri, tukajenga nchi yetu. Ni nchi yetu, hatuwezi kusema sasa gharama zimezidi tukimbie au tufanyeje, lakini vile vile najua kwamba serikali ina mkakati wa muda mrefu kwenye baadhi ya kero ambazo zipo. Na pengine kuencourage matumizi labda ya magari ya umeme au magari ya CNG au kutopunguza mafuta, nafikiri inategemea, ni mojawapo ya mkakati hiyo.
Sawa. Sawa Prof. Bahemu, hii budget tunaipa jina gani? Jina moja nataka uniite.
sijui kitu gani kinaweza ikachukua na kutoa kwa wakati mmoja.
Msamiati mmoja ni upi?
Wa kuchukua na kutoa.
Dokta?
Mimi naweza nikasema labda ina karoti nyingi ya kuliko labda maumivu. Tusione maumivu sana, ina matarajio mengi mazuri kuliko maumivu.
Kwa hiyo ugali mwingi mboga kidogo.
Inaweza ikawa ni hivyo.
Sawa. Naam, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tunafikia tamati ya mahojiano haya. Kwa maana ya mjadala, haikuwa mahojiano kwa ujumla, ilikuwa ni mjadala kuangalia maeneo ambayo yana matumaini katika bajeti hii ambayo inaenda kuanza utekelezaji wake tarehe 1 mwezi wa 7 kama nilivyokueleza hapo awali. Lakini pia tumejaribu kuangalia maeneo yenye tahadhari katika utekelezaji wa hii bajeti, Tumeangalia fursa, Bwana Bahemu hapa amejaribu kueleza fursa zilizopo katika baadhi ya maeneo ya sekta ambazo zimetajwa katika bajeti hii. Tumeangalia namna ambavyo serikali, mtazamo wa ujumla wa serikali, malengo ya jumla ya serikali katika hii bajeti kwamba inataka kufanya nini, sivyo? Tumejaribu kulitazama hilo kwa undani zaidi, lakini tumeangalia usalama wa nchi yetu kwa ujumla, pamoja na majanga ya kidunia, kwa maana ya wanaita kwa kimombo global crisis, sio? Kama inavyotokea tunaona vita vinatokea, inavyotokea crisis za mafuta, magonjwa mbalimbali ya milipuko kama COVID inapotokea kama hivyo, sisi tusiyumbe sana kiuchumi. Kwa hivyo hilo pia tumejaribu kuliangalia, tunapaswa kufanya nini na maeneo gani ambayo tunaweza tukawekeza zaidi. Bwana Bahemu amegusia hapo hizo initiative za kuhakikisha kwamba tunawekeza zaidi katika bidhaa ambazo tunaweza kuzizalisha hapa ndani badala ya kuziagiza huko nje. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Kevin Matandiko, ninafunga mjadala huu, nikutakie siku njema na alamsiki.